Haleluya. Nawapenda kanisa. Mimi kipekee namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nikiumwa sana kiuno. Yaani nilikuwa siwezi hata kuinama. Lakini Mungu juzi mtumishi amenitamkia neno na Mungu ameniponya. Kwa hiyo leo nimerudi namtukuza Mungu sana. Namwambia Mungu asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunamtukuza Bwana kwa ajili ya jambo hilo. Mungu ananionyesha miguu yako pia anakuponya.
Amen.
Yes. Yes, miguu inaponywa na misuli pia.
Amen.
Usinizoee kwa sababu hapa Yesu anazungumza.
Amen.
Wewe ukifikiri ni mtu anazungumza, ni Bwana Yesu anasema. Kwa Bwana anasema hivi, amekuponya. Kingine, wakati nilikwambia uimbe, ni Mungu aliniambia mwambie aimbe. Wewe sio mwimbaji pase, yaani huna hiyo nani ya kuimba. Lakini unapopewa nafasi ya kuimba, Mungu anaitafuta ile, kuna sauti fulani ile ya chini ndio yeye anaitaka, sio ile ya juu. Sasa sauti yako ni ile ya chini. Kwa hiyo ameniambia nikueleze ili ukiimba iimbe hiyo ya chini. Hiyo kuna kitu hiyo mbinguni kule, kuna kitu inalia. Unajua hapa kila mteule duniani ile tuni yako wewe hapa ulio nayo, yaani wewe hiyo tuni kule juu kule ipo. Mteule yoyote tuni yako wewe iko juu kule juu. Kwa hiyo hutaki kuimba ya mwingine, imba ya kwa Mungu kule anaisikia. Ikilia tunajua huyu Bwana Michael anaimba, huyu Bwana John anaimba. Yeye anawajua watoto wake. Yeye alikwambia nywele zenu zenyewe najua hesabu zake. Sasa sijue na sauti yako. Ilipata mzee. Kwa ndugu yangu sauti yako ndio hiyo. Kwa hiyo anaitaka hiyo tune ile iko kule juu. Kwa hiyo ukiimba ile yeye mwenyewe anajua hii fulani anaimba hii. Hana shida. Mfalme wetu wanapendezwa sana. Yes. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo Bwana anasema miguu yako ni mponyo. Nimeona miguu yako ni kama Bwana vile amekupa miguu mingine. Yes. Bwana anasema hivyo amekuponya matatizo ya miguu. Sawa? Bila shaka umeponywa. Umeponywa, umeponywa, umeponywa kabisa. Yes. Yes, Bwana amekuponya. Ponya kabisa. Basi. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema hiyo. Haya, tuende kwa mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Asalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina naitwa Amos Marichades. Nilikuja hapa Jumapili, alinileta ndugu yangu Samueli. Kwa kweli alinitoa kule nilikuwa na sali, ni yeye aliyenipeleka. Alikuwa ananiambia kuwa hapa kuna kitu, lakini nilikuwa simuelewi. Siku hiyo amenileta hapa. Moyo ulikuwa ukubali kubali, lakini alinileta tu nikaja. Nilipokuja nimesikia neno, nikasema hili neno ni zuri sana. Nikamwambiaje Mungu, kama ni wewe kweli uliyemtuma yule mtumishi pale, naomba unifunulie. Naomba unifunulie Mungu. Hiki kitu ni kweli kati ya yule mtumishi ambaye nilikuwa pale na huyu mtumishi wa hapa, je, ni kweli nimelala? Nikaona ufunuo. Na siku ya jana tena Mungu amesema na mimi. Kwa hiyo nimeamini, nimethibitishiwa na Mungu mwenyewe kuwa kitu cha hapa ni kweli kabisa.
Amen.
Hivyo hivyo.
Mungu awabariki. Kuna daftari ninapitisha hapo, unaandika jina lako la kwanza, la pili na la tatu na namba ya simu. Sawa eh? Wengi unajua natakiwa nipate hizi takwimu. Kuna wakati nikiwa kwenye maombi, sawa eh? Mungu akiniambia inakuwa rahisi kukupata, sawa eh? Wengine si unakuta mpaka labda tuwe tunafahamiana, labda umeshakuja ofisini. Kwa hiyo unaandika jina la kwanza, la pili na la tatu. Alafu weka namba yako ya simu hapo. Sawa eh? Basi tunashukuru Mungu kwa ajili ya ndugu nani Amos. Hebu sogea hapa ndugu yangu. Wewe Bwana alikuthibitishia?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Unajua, niwaambie wateule wa Mungu, hizi jumbe mimi sina uwezo wowote wa kukaa chini kusema labda nilikuwa na akili sana darasani. Hamna. Na haya mambo hayatokani na akili, ni Mungu huwa anasema. Sawa jamani? Kwa hiyo fuatilieni. Niliwaambia hivi, hizi jumbe sio kwamba ndio kanuni kwamba sasa hivi moja kwa moja umeamini sasa. Nimewambia zichukueni hizi, nendeni kwa Bwana Yesu. Na Bwana Yesu anasema, wewe mwendee mwambie Bwana Yesu, nataka uniambie huu ujumbe ni wa nani? Ni wa kwako au wa nani? Mimi natakiwa nithibitishwe, sawa? Sio injili ya kusema kwamba yule sasa ndio amini hivyo. Wewe chukua kwa uaminifu, mwambie Bwana Yesu nataka kujua hivyo huu ujumbe ni wa nani? Na hii saa ni saa gani? Utamwona Yesu anakuja kwako live kabisa. Atakuja Bwana Yesu. Mimi na ushahidi huo, atakuja. Kwa sababu mimi sijajituma. Ndio maana unaona hizi jumbe tunazirekodi. Mungu aliniambia rekodi kila kitu ili watu waje kujua kwamba sasa hivi ninasema na dunia. Na ni Yesu anasema, sio mimi, wateule wa Mungu. Ukiangalia unaweza kuona labda huyu jamaa kavaa koti lake ile haeleweki, eleweki, yuko hapa anapiga hesabu zake hapa. Yamkini hujawahi kuona biblical mathematics, unaona hesabu mahubiri ya kimahesabu yanaletwa hapo. Ulipata? Ni Mungu ndivyo alivyofundisha. Ndio maana huko tunapokwenda hapo kutakuwa na ubao. Hata tukitoka hapa hapo mahali ambapo tutakuwa tumepata ndio makao makuu ya huduma. Sawa eh? Tutakuwa na ubao. Umeipata vizuri? Kwa sababu huko mbele ni hesabu. Biblical mathematics. Tutaleta vile vyuo vya manabii. Bila shaka nampenda Yesu kwa sababu haswa na yani haswa ndiko hasa tunalipata. Biblical mathematics italetwa kuelekea siku za mwisho. Nilipata wateule. Kwa shikeni hivi vitu, nendeni kwa mtafuta Bwana Yesu. Sawa eh? Nilipata vizuri? Yes. Basi tuendelee na huyu mama mwingine.
Amen.
Kwa jina naitwa Eva. Kipekee ninamshukuru Mungu. Kwa jina naitwa Eva. Kipekee ninamshukuru Mungu. Leo huyu mtoto alikuwa anaumwa sana. Asubuhi tumeamka na homa kali. Amelegea. Nikamtizama nikasema ngoja nipeleke hospitali. Lakini basi kabla sijapeleka hospitali nikasema ngoja nimpitie mtumishi wa Bwana. Nikampitia mtumishi wa Bwana nikamweleza. Mtumishi akaniambia Bwana amemponya. Akaniambia pia naona tumbo linamuuma mtoto. Na ila Bwana amemponya. Nikamwambia asante. Nikamwambia kwa hiyo niende hospitali maana nilikuwa naelekea hospitali nikasema nipitie hapa. Akaniambia wewe nenda. Nikatoka pale nikaenda hospitali, mtoto akapimwa, nikapewa dawa, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani huyu mtoto amepona kabisa, kule kulegea hakuna tena. Tangu asubuhi alikuwa hali kitu, nikampa chakula akala. Kwa hiyo kipekee ninamshukuru Mungu amemponya huyu mtoto. Pia na jambo lingine, mtumishi alikuja kabla hajawa hapa, alikuja hapo nyumbani na mimi nikawa nimemsikia, nikawa nimemfuata, nikamwomba aniombee. Nilipofika pale mtumishi akaniambia naona kuna mtoto mdogo. Sikuenda naye, nilimwacha ndani. Akaniambia kuna mtoto wako mdogo, ila naona watu wameandaa vitu vibaya juu ya mtoto. Mtumishi akawa ameviondoa. Kwa hiyo alikuwa amemwandalia jeneza mtoto aondoke. Kwa hiyo Bwana akawa ameondoa. Kuna mambo mengi sana amenitendea. Pekee ninamshukuru Mungu sana. Hapa ni sehemu kwa ukweli jamani. Tuendelee kuja tukimwabudu huyu Mungu. Amen. Asante.
Mungu akubariki dada. Bwana asema hivi, sawa eh? Naona maisha yako yanabadilishwa. Umeona hii Bwana Yesu amekupa nyayo zake. Ameniambia nikupe mkono, lete mkono wako. Kuna nguvu kutoka kwenye ukoo wa upande wa mama kupitia kwa bibi za mama, sawa eh? Kulikuwa na nguvu ilikuwa inafuatilia maisha yako. Bwana asema hivi, hiyo nguvu imekufa, sawa eh? Na kila kitu ulichopoteza utakipata. Barikiwe. Imeisha. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Tunashukuru. Huyu mama alikuja ofisini, mtoto anaumwa, amelegea.
Huwa nazitoa hizi watu wazielewe, sawa? Sasa amekuja leo, unajua sikuwa kwenye mazingira kabisa ya kutabiri. Kulikuwa na mambo fulani kwenye ulimwengu wa roho hayajakaa sawa. Kulikuwa na vita fulani. Sasa namuuliza Mungu, sasa hapa natabiri nini sasa? Nikamwona Bwana Yesu pap, nikaona ile tatizo la yule mtoto cha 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 akaondoka. Kaambia tu Bwana asema hivi, mtoto afanye. Yes, yule baba ameponywa na Bwana. Sio mimi. Nilipata vizuri, ni Bwana. Sawa eh? Ni kama hapa ninavyoongea, nimekwambia ile nguvu ya kutoka kwa bibi imekufa. Yaani imekufa kabisa. Utaona vitu vya ajabu vikifunguka mbele yako. Nipata teule. Kwani usione kama labda wengine wanakuambia kwa sasa si mtumishi niombee. Unamwambia mtumishi sasa si uniombee. Watu walizoeshwa vibaya. Kuna maombezi, maombi na nini? Na unabii. Unabii ni Mungu anazungumza. Sawa teule? Umeelewa vizuri? Yes. Kwa hiyo lipate hilo lisikupite. Lipate hilo lisikupite. Kwa hiyo nikikwambia Bwana asema hivi, 1 2 3, ujue limekwisha. Yaani wewe toka hapa nenda kapige pambio tu. Yaani unapiga tu pambio unaseleleka. Yes. Umelipata vizuri? Muda wako wa kupata kazi umefika. Yeah. Naiona hiyo hapo. Imeisha hiyo. Hii ni Bwana asema hivi. Yaani hiyo imeisha. Ni Mungu sio mimi. Mimi sina maarifa hayo. Ni Bwana asema hivi. Ni rahisi tu kwa Bwana. Ulipata vizuri? Yes, ni rahisi. Huko mbele tunakokwenda hamtanielewa saa hizi, wengi mtanielewa huko mbele. Ulipata vizuri? Kuna kitu Yesu anakifanya. Unajua anafanyaje? Yesu anashughulikia vyanzo vya matatizo. Matatizo mengi yametokana na laana ya ukoo. Hilo la kwanza. La pili, matatizo mengi mengi sana yametokana na mifumo ya ulimwengu. Ibilisi ametengeneza mifumo ambayo kwa sababu hatuna huo ufahamu wa Mungu, tunaona kila kitu ni sawa, kumbe ni mifumo, na zile mifumo inazalisha tabia katika roho. Zile tabia zile za rohoni zikiwavaa watu, matokeo yake ndio yanakuja kwenye nini? Haya leo tuliona. Mfano, nitawapa mfano mmoja. Njoo ndugu yangu. Njoo, njoo. Umeona huyu kijana hapa hivi? Wachawi wana uwezo huu. Wana uwezo kuja kwa huyu mtoto. Si anasoma? Wakachukua hiki kitanga cha mikono, wakachukua hiki, wakachukua na hiki. Na hiki rohoni. Alafu wanachukua cha mtu aliyekufa, wanavesha hapa na hapa na nini? Wanavesha. Wakishamaliza wanakuja kwenye nini? Kwenye akili. Wanachukua ule ubongo, wanaweka pembeni, wanachukua mtu ni hata wakichaa wanafanya wanaweka. Sio wewe ndugu, natoa mfano. Hauwezi kuja kwako kwa sababu Yesu yuko hapa. Sasa inatokea mtoto wako sasa kila kienda darasani hamna mtoto hana akili. Nani alikwambia Mungu aliumba mwanadamu ambaye hana akili? Nani imeandikwa wapi? Nionyesheni kwenye Biblia. Wapi imeandikwa kwamba mtoto hana akili? Eh? Ni Ibilisi. Ulipata vizuri hapo. Sasa Yesu anashughulikia matatizo. Yaani wewe unaweza kukaa tu, Mungu anakuambia angalia wewe, huyu. Hebu ondoa hicho hapo. Anamwambia tu Bwana asema hivi, 1 2 3, meisha. Njoo mama. Umeona mama? Kuna siku moja alikutana na ndugu yake wale wanajimu wa Freemason. Walipokutana naye, na yeye amejifanya ameokoka. Sasa huyu hakuona kwenye ulimwengu wa roho, yule jamaa alichokifanya, kuna kitu aliingiza hapa. Ikatokea wapi? Kwenye ufahamu. Wakakifunga, afu wakanuiza. Huyu siku ya kwanza kichwa kinauma nusu afya. Siku ya pili kichwa kinafanya nini? Kinauma. Siku ya tatu nikamuuliza Mungu, akaniambia Bwana, mimi kichwa kinaniuma sana. Nikamuuliza Bwana Yesu, huyu mbona kichwa kinauma? Bwana akaniletea ono hiyo. Akamwambia muulize alikutana na nani? Akamwambia kwani wewe ulikutana na nani? Akamwambia nilikutana na ndugu yangu, ndugu yako wewe. Bwana akanionyesha, akamwambia sio yule ndugu feki yule.
Wakaanza kuletea hizo hesabu. Nikamwambia huyo ni Freemason, ni wale vijana wanaanza zile Freemason wamejiingiza sasa kwenye makanisa, wanafungua makanisa. Sasa wanachokifanya wanatoa kafara. Ukienda kwenye kanisa wanaangalia nyota. Wakiona nyota yako inang'ang'aa kidogo, hiyo wanakuondoa. Hapo ile nyota wanaitumia wao. Umenipata vizuri? Yes. Wako. Na wengine wako Nguleloi hapa. Na wajua. Na wajua vizuri sana.
Amina.
Umenipata? Wako Nguleloi. Wamefungua makanisa. Freemason. Na wametumwa kwa mkakati maalum. Kwa hiyo wakafunga hiki kitu. Sasa Mungu nikamwambia nifanyie, Mungu akaniambia ondoa hicho kitu. Nikamwambia huyo Bwana asema hivi, kuna kitu umefungwa hapa na hapa, na kiondoa. Kilipoondoka saa hiyo kitu kafanya kikaacha. Sasa watu wengi wanateseka namna hiyo, wanafanya impartation ya matatizo, wanapandikiza mpaka miili. Unaweza kukuta mwili wako wanaupandikizia mwili wa mtu aliyokufa tena kwenye maradhi ya kutisha. Wewe kila siku unaumwa kuanzia kwenye utosi mpaka wapi? Kwenye unyayo. Unahisi ndivyo ulivyoumbiwa. Nani kakwambia? Nionyesheni kwa Biblia magonjwa Mungu aliyaumba wapi? Wakati anaumba zile siku ya kwanza ya pili aliumba magonjwa. Magonjwa yalitokana na anguko. Bila shaka ni Ibilisi. Nilipata vizuri hapa. Rudini kwenye ukweli wa Bwana, sawa eh? Nilipata vizuri. Ndio maana usitegemee kwamba kunakuwa na maombi mengi. Labda ni Mungu aniambie niombe. Lakini ni ile hesabu tu kwamba Bwana sema hivi, hii imeondoka. Kiondoka kweli imefanya imeenda. Yes. Unajua tuko kwenye awamu ya kwanza, yani tuko kwenye test ya kwanza ya huduma, sawa eh? Yes. Saa itafika utaelewa. Kuna majira mtamuona Yesu live akifanya kazi live kabisa. Hasa moja ya maeneo makubwa Yesu anakuja kufanya, anataka kuonyesha wateule kwamba kumbe inawezekana. Sawa, kwenye eneo la uchumi. Bwana aliniambia anataka kufungua watoto wangu kwa njia nini? Kwa njia ya ufunuo kwenye uchumi. Na bila shaka itakuwa. Umelipata vizuri? Bila shaka itakuwa, yes. Bwana asema hivi, amekuondolea roho ya umasikini. Naonyeshwa walikuvesha kwenye miguu. Sawa, imeondoka hiyo. Kwa hiyo roho ya umasikini fani imeondoka. Roho ya kupoteza fedha, kuto kupata ramani ya maisha na vyote vyote vimerejeshwa kwako. Bwana asema hivi, amekufungua kuanzia saa hii. Bila shaka umefunguliwa. Umefunguliwa na Bwana. Yes. Ninamwamini Bwana, imekwisha kuwa. Sawa eh? Kingine inaonyeshwa hapa. Tatizo lolote la kiafya linalopelekea kupoteza fedha kwa njia ya afya, sawa eh? Bwana asema hivi, ameliua kuanzia saa hii. Sawa eh? Na roho ya ukoo wenu, yaani laana ya ukoo ya kwenu Mungu ameiondoa. Ulipata vizuri? Kwa hiyo Bwana asema hivi, amekufungua. Ulipata eh? Kwenu kwenye ukoo wenu hawataki mtu kuwa mhubiri wa Injili. Bwana asema hivi, amevunja hicho kifungo. Sawa eh? Imekufa. Ulipata vizuri? Imekufa hiyo. Huyu Bwana siku zinazoendelea naye atapewa nafasi kwa mhubiri mtangulizi. Yes. Ulipata vizuri? Utalipata hiyo bila shaka. Bila shaka utalipata, yes. Mhubiri mtangulizi. Na huko mbele kwa sababu tutakuwa na mikutano mikubwa ya Injili. Ulipata vizuri? Kuna mkutano mkubwa utafanyika pale Stadium Arusha. Sijui lini lakini nimeuona. Nimeuona kwenye ono la Bwana. Sasa ile mikutano mikubwa, hawa ndugu hawa watakuwa kwanza wanakuwa kutanguliza mambo. Yes. Kabla ya saa watakuwa wakipanda kutanguliza nini? Ujumbe, yes. Na hii naieleza hapa. Saa hiyo sio hivi tena. Hawa watakuwa wamevaa suti. Unapata vizuri, yes. Suti imenyooka na kiatu kiko sawa.
Safi, wahubiri mashuhuri ambapo Yesu anaenda kuinua vijana, watasimama, watatikisa kwenye mikutano. Jumbe zile za utangulizi zitakuwa zinakwenda kwa safu. Anapanda wa kwanza, anapewa kama dakika 30 hivi. Akimaliza anapanda nani? Panda mwingine. Akimaliza anapanda nani? Mwingine. Tunataka kuionyesha dunia kwamba wako wa vijana. Yes. Kwamba wanamjua Yesu. Tunataka uwe, nataka vijana au ndugu, sawa eh? Kaeni kama wateule wa Mungu. Tunamjua Yesu tunayemhubiri. Yes. Kwa hiyo tunakwenda huko bila shaka. Bila shaka tunakwenda huko. Hii naieleza kwa sababu ndio maana tunairekodi. Saa hiyo tutakuwa tunafanya reverse. Nasikia ndugu Gaspar. Saa hiyo sio hivyo. Suti moja ya maana sana. Yesu atatupa. Yes. Ukisimama hivi watu wanasema ya, yuko mhubiri huyo hapo. Hiyo saa inakuja. Hii ni huduma ya kinabii. Bwana atatupa hela. Umelipata nabii asubiri michango ya sadaka. Umelipata vizuri. Nabii anasikia kutoka kwa Bwana, hela iko wapi Bwana? Nataka kufanya moja mbili, hela iko wapi? Bwana atasema hii pesa iko kwa mtu fulani. Lete hizo hela, kazi inafanya nasonga mbele. Umelipata hiyo? Yes. Vijana, tunataka vijana mashuhuri wa Mungu wainuke. Tunataka vitoto vidogo vikishajaa ujumbe ndani, tunavipa nini? Nafasi. Huko mbele zetu. Hapo usipite, tupite hapo. Tuweze. Akiwa darasani anambia sikiliza, hapo umekosea. Chukua hii, chukua hii, chukua, kwani unaona nini hapa? Ah, okay. Ya, okay, sawa mheshimiwa. Hii sawa. Sasa hamtaki, atasema na watoto wadogo. Yes. Na ndiko tunakoelekea. Bwana Yesu atasema na watoto wadogo na vinywa vya watoto wachanga Bwana atasema nao. Kwa sababu watu wazima hawataki, wamechagua jehanamu, waache waende. Yesu anainua kizazi kingine. Ndio maana ujumbe wa siku za mwisho mtawaona wahubiri vijana wadogo wakisimama wakileta hesabu ya mraba kuelekea siku za nini? Siku za mwisho. Wenyewe wataangalia, watasema hii mpya hii. Hii kali. Na wako Afrika nzima. Wako Senegal, wako Mali, wako Nigeria, wako Afrika Kusini, wako Rwanda, Burundi. Yesu amejisazia vijana wadogo kabisa, watainuka kuwa na ushahidi wa kutosha wa kibiblia. Kwa sababu watu wazima hamtaki. Wache Yesu afanye ainue watoto wadogo. Na hakika itatokea. Hilo sina shaka nalo. Umeipata vizuri? Aliniambia, yaani hiyo sina shaka, aliniambia naenda kuokoa watoto wadogo miaka 7 na 8. Kwa sababu watu wazima si hawataki. Sasa inabidi ujifunze kwa mtoto. Mtoto anaamka asubuhi, anakuja anagonga ndani mlangoni, kan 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 kan. Ana kaa zake. Nini mwanangu nini? Baba, leo usitoke nyumbani. Bwana asema hivi, umeandaliwa ajali mbele, kwa hiyo usitoke. Hapo anaishia za sasa, mtoto mdogo nini, mimi ngoja nitoke. Ukitoka tu hautakufa, lakini utakachokiona ukirudi nyumbani kesho yake urudi. Yuko mtoto mmoja anaitwa Ebeneza, kadogo tu, tulikutana nako mlimani kwa. Bwana akawa anakifundisha, nikamwambia huyu mtoto ni nabii. Siku hiyo kaamka asubuhi, anamwambia mama, sikiliza, leo usitoke nyumbani. Afa akamaliza. Mama akasema huyu mdogo. Akamlazimisha, twende bwana, twende. Akamwambia ah, twende. Twende mama, twende. Nusu afe. Akamwambia mama, sikukwambia. Mimi nilikwambia usitoke nyumbani. Wewe shauri yako. Usiku saa 8 usiku akiamka tu anaamsha. Mama amka, si mdogo wake, wewe amka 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 amka. Nini? Tuombe, kuna wachawi. Mtoto kadogo namna hiyo. Mama anabaki tu sasa. Si hamtaki watu wazima? Atasema na watoto dogo. Kadogo kanaitwa Ebeneza, katakuja. Anaamka usiku. Ambia mama kuna uchawi, kuna wachawi. Anapiga anapiga anapiga, akimaliza ambia laleni sasa. Shamaliza.
Balala zake ana shida. Yesu anaye. Umenipata vizuri? Kwa sababu watu wazima si hamtaki, basi mwacheni Yesu aseme na watoto. Sawa? Mwacheni, msiwazuie. Mwacheni watoto wadogo. Na hii itatokea. Bila shaka. Endelea ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee mimi namshukuru Mungu kwa sababu nina afya, ni mzima, na pia namshukuru Mungu kwa kunipa kibali kuwa mahali hapa, kwa sababu mimi kidogo na kaushuhuda. Mimi nilipokutana na huu ujumbe, nilikutana na ndugu yangu siku moja, akawa ananiambia bwana ni hivi na hivi, nikamwambia haiwezekani. Akifika mahali anamgusia habari ya mchungaji wangu, naambia aisee, kwa hapa hivi mimi siko na we, niache kama nilivyo. Mwisho wa siku Bwana nikawa naenda na mambo yangu, lakini kusudi la Bwana bado likawa liko ndani yangu, kwa kuwa mimi ni mteule, hatimaye amenileta. Mimi sasa hivi ndo wa kwanza nakataa, nasema hivi, kudanganywa sitakubali. Kwa kuwa nimeshasikia ujumbe wa Bwana na mimi Mungu ananitumia kwa sababu ya kutumika kwake. Kwa hiyo kuanzia leo mimi nasema hivi, sitakubali kudanganywa. Nilikuwa Paulo napishana na nikiambiwa habari za kweli nasema hii ni haifai, lakini sasa hivi nimekubali. Hii ndio kweli tunatakiwa kuifuata. Kingine mimi namshukuru Mungu kwa kuwa amenipa uzima, ameniponya. Mimi na familia yangu ni wazima, tuna afya njema. Tulikuwa na magonjwa familia nzima. Ile roho ya adui ilikuwa imemiinua kwenye familia yangu, lakini imeisha kwa jina la Yesu. Kupitia mtumishi wa Bwana nimepata uzima. Namshukuru Mungu kwa hilo. Utukufu namrudishia Bwana.
Bariki ndugu yangu. Wakati unaongea nikamwona Bwana Yesu anaandika mbele yako. Akaniambia nimemuokoa. Sawa eh? Alafu akaniambia ni mmoja kati ya mashahidi wa. Unajua Mungu yuko hivi. Watu wanashindwaga kujua kutokuamini maana yake nini. Huyu jamaa sio kwamba alikuwa haamini. Alikuwa anatafuta udhibitisho. Kama Paulo. Paulo alikuwa anampenda sana Mungu. Sawa eh? Na yeye aliamini kwamba Torati ile kanuni ya maumbo ndio uko. Ndio maana alikuwa mwaminifu sana, aliua lile kanisa la kwanza. Sasa inibidi Mungu, kwa sababu ana chembe ya Mungu ndani, ibidi Mungu atengeneze mpango. Lakini Paulo akaja kuwa miongoni mwa watu mashuhuri sana katika historia ya wahubiri wa Yesu duniani. Sawa eh? Ni mmoja kati ya wahubiri mashuhuri kuwahi kutokea katika rekodi ya dunia. Ulipata vizuri? Yes. Bila shaka Bwana anasema hivi, utakuwa miongoni mwa wahubiri mashuhuri sana. Ulipata vizuri? Yes, naona hesabu, naona unalipata vizuri sana. Naonyesha hesabu umezipata vizuri kabisa. Hamtanielewa leo, tunairekodi. Saa ikifika hii tutareview. Sawa eh? Yes. Tutaireview hii hapa. Atakuja kuwa moja kati ya wahubiri mashuhuri sana duniani. Na huyu kilichoko ndani yake ni hivi. Naonyesha maandishi yameandikwa justice. Yaani ndani huku kuna kitu kinaitwa haki. Sasa haki ni ufunuo wa Roho. Ndio inazaa haki. Kwa huyu ufunuo wa Mungu, sawa, huu utaingia huko ndani. Alafu kwa sababu yeye hataki ile, yaani ujanja ujanja, uongo uongo, ni wale watu ambao kinyoka minyo. Yes. Na hicho ndicho Yesu alikuwa anakitafuta kwako. Na hakika amekipata bila shaka. Hiyo sio shaka, hiyo imeshakuwa. Hiyo imekuwa. Umepata vizuri. Kwa eneo la uchumi usihofu, Mungu amekufungua. Mungu akubariki. Bariki sana. Kwa hiyo tunamtukuza Bwana kwa ajili ya neema. Yes. Umepata vizuri. Naambiwa neema ushuhuda wake usiupuuze. Hebu nikusikie.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kuniondolea roho ya mauti. Nilikuwa navuka barabara, wakati navuka nimesimama, magari yakanisubirisha nipite. Ile nataka nipite, semi ikaja ikikimbia, nataka kunipitia. Roho Bwana akaniambia kimbia kabisa, hapa si vizuri. Nikakimbia na kweli ile gari ikapita. Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu, nilikuwa naumwa tumbo, miguu.
Kwa sasa hivi nimepona kabisa. Ushuhuda wangu wa tatu, namshukuru Mungu. Na siku
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mariamu. Kipekee napenda kumshukuru Mungu sana. Ilikuwa ni juzi, juma ngapi?
Jumanne.
Jumanne nilikuwepo na mume wangu hapa. Nakumbuka baada ya kumaliza ibada mtumishi alisema aliona nguvu za nini malipizi. Kiukweli tumetoka hapa tumefika njiani, mume wangu alivamiwa, alishindwa hata kutembea, akakaa chini, akasema tumvue nguo, anasikia joto. Baada ya hapo akaomba maji ya kunywa, hayajamfikia, akaanza kutapika na kuanza kupiga kelele. Kipekee namshukuru Mungu alitusaidia na tukafika nyumbani, nikapata mtumishi mwenyewe aliniambia kwamba ulifungwa mdomo na utaweza kuomba. Kwani nashukuru Mungu nilipata ujasiri na Mungu akanipa maneno nikamwombea mume wangu. Namshukuru Mungu sana, ni kitu ambacho nilikuwa siwezi. Kipekee namshukuru Mungu sana. Mungu awabariki.
Mungu akubariki kwa ajili ya rehema hizo. Kitendo cha kuanza kutapika, kuna vitu katika ulimwengu wa roho vilikuwa vinaondoka. Ulipata eh? Yes. Kwa hiyo mtumainie Bwana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawasalimu katika jina la Bwana. Mimi kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wangu. Kiukweli Mungu aliniponya na roho ya mauti. Kwa hiyo namrudishia Bwana sifa na utukufu. Nilikuja hapa mtoto alikuwa anaumwa sana na sikio, ni zaidi ya mwaka mmoja na miezi 4. Nimeenda hospitali, nimelazwa, nimeenda kwanza hospitali ya kwanza Kaloleni. Walipomuona kile kidonda wakaniambia ni TB. Walimpima wakakuta ana TB, wakaniambia ana infection kwenye damu. Basi wakaniandikia dawa na sindano, lakini hazikumsaidia. Nikalazwa hospitali ya mkoa wa Mount Meru, bado wakaniambia kwamba mtoto labda ni kensa, wakampima wakaniambia sio kensa. Basi nikaa pale wiki moja wakiendelea kumhudumia, lakini hata sikuona faida yoyote na dawa walikuwa wanampa, lakini kidonda hakikukauka. Lakini ile Jumamosi mtumishi akasema kwamba itakuwa Jumamosi ya watoto kama mna kumbukumbu. Nilikuja hapa, mtumishi akamshika mtoto mkono, akasema magonjwa hayatakaa tena kwake. Basi mtoto pale pale akaanza kukuna kama mtu anakuna mafua kwenye koo. Akakuna, kile kitendo kikaendelea sana, nikajua labda amemuona mwenzake anafanya hivyo. Basi alikuna, tukaenda nyumbani, anakuna koo. Tukalala mpaka saa 7 usiku. Nilivyoshtuka nikakuta bado anakuna koo. Nikasema itakuwa labda ana mafua. Kumbe kile kidonda ndio kinatoweka hivyo. Mpaka leo mtoto wangu ni mzima, kidonda kimekauka, sikio limepona. Kwa hivyo namrudishia Bwana sifa na utukufu. Mungu awabariki sana.
Bwana akubariki dada. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko mbele yenu kwa nafasi ya pekee sana, namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu, kwa sababu nilikuwa nikiongea na mwenzangu, unakuta saa zingine ni kitu cha maana kinatujenga, lakini alikuwa haelewi au anachukulia tu ni kitu cha kawaida au anapuuzia sana. Lakini sasa hivi kuanzia tulivyoanza kuhudhuria ibada, Mungu anasaidia, naona utofauti kila siku. Kuna saa unaweza kuongea kitu ye mwenyewe akachangia, alafu kingine pia, yani anaamini zaidi ulinzi wa Mungu kuliko kitu chochote, kitu ambacho kwake kilikuwa hakipo. Yaani alikuwa anaona kama vile binadamu anaweza kalinda zaidi kuliko Mungu. Lakini sasa hivi unaweza hata ukasahau nje kitu, apigi kelele sana, anaweza tu akakwambia kistaarabu, ingiza ndani. Lakini japo so mwanadamu ndo tunamuogopa sana, ni Mungu ndo tunamuogopa. Maana hata sasa mpaka sasa tunaweza tukalala usiku hatujui kinachoendelea, lakini anatulinda na vitu ambavyo viko sirini. Kwa hiyo huyo ndo tunatakiwa kumuogopa na hiyo damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu kwa hilo, maana na amani inazidi kuwa kubwa, inazidi kupanda kiwango kila siku kadri ya siku zinavyoenda. Naamini haya yote ambayo yalikuwa yananisumbua na nilikuwa naona kama vile ni magumu, Bwana ataenda kufanya wepesi. Amen.
Basi Mungu awabariki kwa ajili ya rehema hizo. Tunamtukuza Bwana kwa ajili ya jambo hilo. Mungu akikutendea jambo, njoo utoe ushuhuda, sawa eh? Ni kanuni rahisi sana kwa Mungu, kwa sababu kutoa ushuhuda.
Mungu akubariki ndugu yangu. Lakini pia aliwahi kunitolea unabii wa yule kijana wangu mdogo. Yule kijana mdogo huwa mnamuona anakuja hapa, yule mdogo kabisa. Yule kijana wakati ninampeleka shuleni kumwandikisha class 1, nilimvusha darasa moja kwa sababu niliona umri wake umeenda. Kwa pale shuleni kidogo kulikuwa kuna changamoto, wakaniambia huyu mtoto hataweza, haiwezekani. Mrudishe kwenye madarasa ya chini mwaka mmoja kisha ndio mlete class 1. Tukavutana kidogo, baadaye nikawaambia naomba akae hapa miezi mitatu tumpime. Tukiona ana uwezo basi tutamrudisha. Basi mtumishi wa Mungu akawa amenitamkia pale, akasema huyu mtoto nafasi yake itakuwa ni ya kwanza na ya pili darasani. Mungu awabariki. Kwa hiyo ninashukuru Mungu nafasi zake zimekuwa ni hizo. Yaani akifeli sana anapata 80, lakini wamekuwa anachezea 90, 100 hapo. Kwa hiyo darasa lile namshukuru Mungu, maendeleo ni mazuri. Mungu akubariki ndugu yangu.
Barikiwe na Bwana. Tunamtukuza Bwana Yesu kwa ajili ya ushuhuda huo. Yeye Mungu anaweza. Una ushuhuda nawe ndugu? Amina.
Haleluya, kanisa la Bwana. Bwana na wabariki. Kipekee namshukuru Mungu kwa sababu kuna wakati jumbe zilinikimbia kichwani. Amina. Yaani nilikuwa napata shida kweli, sielewi. Alafu wakati huo nimepata nafasi ya kusimama. Amina. Nikawa ni kasheshe, unajua kasheshe. Lakini namshukuru Mungu, kuna vitu mtumishi alitamka kwamba sasa Bwana Mungu amekufungua, amerejesha ule ubongo wako tena umerudi. Kwa kweli nikiangalia umerudi, kwa sababu hata na maono naona tena. Amina. Na nikiota njozi kabla sijaamka huwa tafsiri ninayo kila kitu. Kule kule wakati naonyeshwa tukio na tafsiri hapo kwa hapo. Kama adui yuko hapa anapambana naye hapa akanikimbia, Bwana ananiambia sikia yule pale, namfuata nampiga huko huko. Ni kitu ambacho kilinikimbia, lakini namshukuru Mungu sasa hivi kimerudi. Na wako ndugu pia wanaweza wakawa mashahidi wa kuliona hilo kama limerudi, hesabu zimerudi. Amina. Haleluya. Unakuja hapa una network zinakwama jamani. Kila nikisema sasa si nilikuwa nina kumbukumbu sehemu fulani, hamna. Amina. Namshukuru Mungu sasa hivi kwa kweli niko salama, naona neema ya Mungu tena imenirudia. Naona kile nilichojifunza siku zote kimerudi tena kwenye fahamu zangu. Namtukuza Mungu kwa hilo. Mungu awabariki.
Ubarikiwe na Bwana. Unajua watu wengi wanafikiri ushuhuda ni kuponywa tu, sawa eh? Au uchumi umefunguliwa, umeona umepata hela, umenipata. Hata kile ambacho Yesu anakupa kiwango cha kufahamu katika ufunuo wa Roho. Umenipata vizuri? Unapaswa mtolee Yesu, mtolee ushuhuda. Wokovu ni mpana sana. Wokovu sio tu maisha ya ulimwengu huu. Wokovu pia ni kulipata lile la Mungu, kusudi lile la Mungu Yesu ambayo Mungu aliliweka kwako. Kwa hiyo ukiona tafsiri zinakuja, ufunuo unakuja, umenipata vizuri, ndoto unapata tafsiri, mtukuze Bwana. Na ndio hasa kusudi la Yesu. Anataka watu wapate neema ya kujua mambo ya rohoni. Sawa jamani? Kwa hiyo ushuhuda sio tu umepata hela au mtaji umefunguliwa au kazi umepata. Sawa eh? Yesu, viko vingi vya kumshukuru Bwana. Sawa eh? Basi
Nazo naona Mungu ananisaidia, zinaondoka kabisa. Mi kama mimi nilikuwa siwezi kabisa kukaa bila kusikiliza muziki huu wa dunia huu. Yaani nilikuwa nazijua, yani nilikuwa nataja kwanza, nilikuwa na sijui wasanii wote nilikuwa nawajua. Akitokea tu anaimba, mimi nauimba mwanzo mpaka mwisho. Na ni kitu ambacho nilikuwa nasema kabisa sijui kama nitakuja kuacha. Na kwenye makanisa nilikuwepo, nipo. Ila nikitoka hapo niko pale pale. Nikitoka tu kanisani niko pale pale.
Mziki nitauimba kama kawaida, na ilikuwa baadhi ya tabia za kidunia nilikuwa nazo sana sana, alafu nilikuwa naona tu ni kitu cha kawaida. Lakini kubatizwa, nishabatizwa sana, nishabatizwa mpaka Sabato kwenye maji mengi hivyo hivyo. Shabatizwa ubatizo wa mtoto mdogo huu ambao kuna mtu mzima na kusimamia kama mdhamini, lakini hii kitu haijawahi kunitoka. Yaani mziki nilikuwa napenda mno, naimba sana hiki kitu. Lakini kuanzia tulivyobatizwa, yaani kwanza sasa hivi mtu akiwa anasikiliza mziki namwangalia, anasema hivi anajisikiaje? Wakati ndo mimi nimetoka huko. Mungu amenisaidia, amenitoa huko. Nashukuru sana Mungu kwa sababu sasa hivi nasikiliza kitu ambacho najua kinaniweka kwenye uwepo wa Mungu. Na hata kama nikisikia kuna namna naweza nikajizuia ili niepukane na hicho kitu. Mungu amenisaidia na amenivusha katika hilo, hasa pale tu tulivyoamua kubatizwa kwa jina la Yesu. Kuna baadhi ya tabia ambazo naona kabisa nimezizika chini. Mungu anaendelea kunipa viwango vingine. Na kingine, huko nyuma kabla hatujaanza huduma hii, kabla hapa haijaanza hii huduma, yani nilikuwa ni mtu fulani ambaye kila siku mimi nalalamika tu maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Yaani hali ngumu kila siku. Yaani wewe kwako ni hali ngumu tu, kila siku hali ngumu, mpaka kuna saa unasema hivi Mungu kweli ananionaga hata mimi kweli? Yaani unajihisi kama vile uko tofauti na watu wengine. Inaweza ikafika siku asubuhi hujui unaanza vipi, mchana inakuaje, jioni inakuaje. Yaani wewe hujui, unawaza tu utakula vipi, utavaa vipi, kila kitu ilikuwa ni ngumu kiukweli. Na bado hapo hapo amani ilikuwa hamna. Lakini sasa hivi mimi sijawahi kufikiria kuhusu njaa. Sijawahi hata kama asubuhi ikiamka sina chochote, sijawahi kuwaza kama nitakula nini, maana najua maadamu Bwana yupo, nakula na naingia kulala. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Haijafika siku sasa hivi kuanzia tu hii huduma imefunguliwa na kuanzia tulipoamua kumtafuta Mungu ambaye wa kweli, yule ambaye tumekuja kufunuliwa kwa sasa hivi. Maana mara ya kwanza tulikuwa hatujui, tulikuwa tu tunamsikia Mungu kwa kutajwa kwa historia hivyo hivyo, lakini matokeo tulikuwa hatuoni. Ila sasa hivi naona matokeo makubwa sana. Yaani nina imani kubwa sana, hata kama nikiamka sina hata 100, siwezi kufikiria kama nitakula nini, nitafanya nini, ila najua Bwana kwa wakati wake, kwa mahesabu yake analeta, nakula na nalala. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo.
Mungu awabariki. Dada yangu, Mungu akubariki sana kwa neema hiyo. Bila shaka yote Yesu kuna kitu atafanya. Naona malaika amefika pale kwenu. Kuna mahesabu mengine. Amina, barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa uzima anaonijalia na familia yangu. Ninamtukuza sana Mungu. Siku ya Jumanne ninamtukuza Mungu siku ya Jumanne. Baba alinitamkia kitu hapa kwamba sasa hivi kuna kitu ambacho utakuwa unaona na kitakuja. Utakuwa unaona kibaya na kizuri. Ninamshukuru Mungu siku ya Jumatano niko pale nyumbani siku ya jioni, lakini niko pale nyumbani kuanzia asubuhi. Yaani kuna roho tu inaniambia kwamba utapokea, kuna mzigo utaupokea, kuna mzigo utaupokea. Nikawa yani inanihamasisha kwamba yani naletewa kitu, lakini ni kitu kizuri. Ninaona kabisa hivi kila nikishika hiki, nikishika hivi, lakini ile yani naiona kabisa hiyo zawadi kwamba inakuja. Jua alijazama. Mida kama hii, nikashangaa mwenzenu jamani. Mgeni anagonga. Alivyokuja nikaletewa ndoo ya mahindi. Kwa kweli nilimshukuru Mungu. Maana kumbuka kwamba hapo Jumanne hiyo baba alishanitamkia hapo kwamba sasa hivi utakuwa unaona kitu na kitu hicho kitakuwa kibaya, Mungu atakuepusha, na kitu kizuri utakipokea. Kwa kweli nilimshukuru Mungu na namshukuru Mungu sana.
Tunamtukuza wote Bwana Yesu. Niliwaambia mimi ni ndugu yako katika ufalme. Baba yetu ni Yesu. Sasa tunamshukuru Mungu kama alisema. Sasa hayo ni macho ya rohoni dada, umezipata eh? Na hiyo sauti ni yule Mungu mkuu Yesu, mfunuzi wa mambo. Kwa hiyo atafunua hata kama hakijatokea mbele yako.
Kiko mbali, utasikia Mungu akisema na wewe. Umenipata vizuri? Yes, bila shaka yote. Kwa tunamtukuza Bwana Yesu kwamba amesema na ametimiza. Na hicho ni kipawa ambacho Mungu amekupa. Bila shaka yote utaona makubwa yakitokea mbele yako. Kuna wakati mpaka watoto wako wenyewe hawataweza kukudanganya. Wakisema uongo utasikia ndani anakuambia muongo huyo. Kakudanganya hapa. Kuna mahali alikuwa huyo. Umenipata vizuri? Bila shaka itakuja hiyo. Yes. Bwana Yesu, pokea heshima mfalme. Tunakushukuru kwa ajili ya rehema zako. Mungu mashuhuri, Mungu mwenye neema, Mungu mtakatifu, pokea heshima kwa jina lako takatifu, jina la Mwana mfalme, jina la Yesu. Basi tuingie kwenye maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mungu amenipa nafasi tena leo kuwepo mahali hapa. Nashukuru pia kwa uwepo wenu. Barikiwe sana. Niko mbele zenu nikimshuhudia Mungu na kumwambia asante kwa sababu kama wiki moja na nusu iliyopita nyuma nilikuwa nikijisikia vibaya sana. Nafikiri kuna ambao waliniona. Yaani nilikuwa najisikia vibaya hata sielewi. Lakini ilipofika saa ya unabii maombezi nilitamkiwa neno. Namshukuru Mungu ile hali imeondoka, sasa ni mzima kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya kibali, nafasi niliyopata mbele yenu. Najua sio kwa sababu mimi ni mtu fulani, lakini kwa neema ya Mungu tu niko mzima. Ila ninachomshuhudia Mungu, namshuhudia Mungu kwa sababu ya matendo makuu ambayo yanafanyika hii sehemu hapa. Kingine namshuhudia Mungu kwa sababu ya nafasi ambazo zinaendelea kujitokeza mahali hapa. Unajua tumeenda makanisa mengi sana. Yaani nikifikiria kuanzia nimeanza kujitambua mpaka sasa hivi nimesali makanisa mengi sana. Lakini kuna ubaguzi fulani uwaga unakuwepo. Sijui kama nyewe mmeona. Yaani uwaga kuna watu fulani hivi wanapewa pewa nafasi. Ni kama sasa hivi tu sawa na tuseme vile ambavyo kuna makanisa mengine labda tuseme sijui kuna VIP, sijui kuna wakina nani. Yaani hata sadaka zinabaguliwa. Kuna watu wanaotoa kwanza alafu ndo wale watu wenye 1000 1000 500 500 ndo wanafanyaje? Wanafuata. Hicho kitu nimekiona sehemu nyingi sana. Au labda wanatangulia wale watu wenye suti zao zile, lakini wale watu mnaovaa kawaida kawaida mnashushwa sana chini. Lakini mahali hapa nimemwona Mungu akifanya vitu vya ajabu sana. Yaani haijalishi, yaani vile vile ulivyo Mungu anakuthaminisha jinsi ulivyo na kile chochote cha kwako ulichokuwa nacho Mungu anakuthaminisha vile ulivyo, na tunapewa thamani, yani kitu ambacho mi kikawaida ni kwanza sijawahi kufikiria wala kwa mahali ambapo nipo sasa hivi. Inawezekana wewe ukiniangalia unaniona mi kawaida, lakini mimi najiona kwa kiwango kingine tena kikubwa sana. Yaani najiona niko mbali sana pakubwa mno, kiasi ambacho huko nyuma sikuwa hivyo wala sijawahi kufikiriaga hiyo thamani. Huko nyuma nishakata tamaa sana. Kwanza nilikuwa nasema hivi hata mimi nipogo duniani. Kwa nini nipo tu kwa sababu nipo, lakini hiyo thamani ambayo naiona sasa hivi, yani hata mtu akija kuniambia nini sasa hivi siwezi kumuelewa kwa sababu najiona mtu wa juu sana. Yaani najiona mtu mmoja mkubwa sana ambaye nimethaminishwa na Mungu kwa muda mfupi sana. Na hiyo imetokea mahali hapa, haijapita hata mwaka. Sidhani hata kama miezi 6 imepita, ni kuanzia tu baada ya huduma ilipofunguliwa, na kuna vitu vingi sana nimefunguliwa na mimi kwa kweli. Kwa hiyo namshuhudia sana Mungu kwa ajili ya hilo. Vijana ambao wamekuja tu juzi na wenyewe wamepata nafasi kama mnavyoona. Sio rahisi uende eti sehemu kirahisi tu ukapewa uhubiri eti. Haupewi, yani mwingine anajua kabisa unajua kuhubiri vizuri lakini haupewi hiyo nafasi, hicho kibali hupewi. Kwanza hata kusogelea ile sehemu yenyewe hupewi, uambiwe hata upande hapo. Lakini kadri unapozidi kumtumikia Mungu kwa moyo, kadri Mungu anavyojifunua na maelekezo ambayo mtumishi anapewa, unaona kadri siku zinavyoenda, unaona mtumishi Lema amepanda pale, mtumishi Gaspar na yeye amepanda pale, baadhi ya wengine wamepanda pale. Ni neema eti. Sio kwa sababu wao wana kitu fulani, wamepanda pale na wenyewe walimnyenyekea Mungu, walimwabudu Mungu kwa yale ambayo yana Sio kwamba wanatenda mema sana, lakini kuna kile kiwango ambacho Mungu anatutaka huku ndani ya mioyo yetu tuwe, lakini si wanadamu tumekuwa ni wagumu sana. Mbele za Mungu kunahitaji unyenyekevu, lakini bila neema ya Mungu hatutaweza. Ukimwambia Mungu akusaidie, mi naamini atakusaidia. Mi hata sikuaga hivi. Baadhi ya tabia zimeanza kuondoka, maana hata hizo tabia ambazo sasa hivi ninazo naweza nikasema hata huku nyuma sikuwa nazo. Sasa hivi nimekuwa mtu wa tofauti. Angalau naona Mungu ananibadilisha kila siku, kila kukicha Mungu ananibadilisha, Mungu ananigeuza, Mungu ananibadilisha. Kwa hiyo tushukuru kwa ile neema, yani kile kibali ambacho tunakipata hapa mahali hapa. Tushukuru sana. Hapo ndo nimekuja kugundua kwamba hapa kuna Mungu wa kweli, sio yule Mungu ambaye tulikuwa tumezoea kuhadithiwa na kusimuliwa. Na kiona kibali kikubwa sana ambacho tunapewa, yaani tunapewa thamani kubwa ambayo mimi mwenyewe sasa hivi hata ukiniambia kitu chochote hata siwezi kukuelewa. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Naomba hiyo neema iendelee, sio kwamba si ni wema sana, lakini ni kwa neema tu ambayo Mungu ameamua kutupatia.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ameni ya Wakristo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Leo kama mnavyojua tunaenda redioni. Haleluya. Haleluya. Kwa kweli hapa ndo nimekuja kuamini kina Tomaso ni kama sisi. Unajua kwa sababu gani? Mimi Jumamosi ijayo ile iliyopita nilivyotoka pale redioni nikasikia sauti inaniambiaje? Jumamosi ijayo ni wewe. Nikasema sio mimi bana. Mimi kwa maana siamini, nikasema sio mimi bana. Niache. Nimekuja kushangaa leo nimekaa pale naambiwa leo nitatoa utangulizi. Nilisikia sauti kabisa lakini sikuamini. Lakini hapa sauti inaniambia nenda kanishuhudie kwa maana ulinisikia. Kwa kweli nilikuwa Tomaso ila sasa hivi mimi sio Tomaso tena. Haleluya. Kwa kipekee napenda kumshukuru Mungu sana. Na ushuhuda wangu mwingine nilikuwa naumwa hizi siku. Tangu ile mali kamilike nikawa nimeumwa. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi ni mzima, naendelea vizuri sana. Namshukuru Mungu sana.
Tunamtukuza Bwana kwa ajili ya neema. Unajua Mungu fundi sana. Nimekuwa hapa wakati tunaimba hii. Kaona ameletwa mbele yangu. Unajua Yesu huko yeye akitaka kufunua baadhi ya vitu. Yaani akaja huyu kijana, yaani nikawa nimemvaa. Yuko ndani yangu. Yaani mimi ndio yeye, namuona anahubiri. Baadaye nikaletewa picha nyingine analetwa mbele. Nikamwambia Mungu, niambia huyu mtangulizi leo. Kwani uliniambia? Yule aliyesema na wewe kule redioni ndio mwamba mashuhuri amesema na wewe hapa. Sema hapa ametumia tu umbile. Yes. Mwamba mashuhuri. Sasa mimi na yeye hatujazungumza. Na wala mimi natoka kule sijui. Mimi najua mtangulizi ataendelea nani? Ndugu Gaspar. Iko hapa Bwana ananiambia huyo akasimame alete utangulizi. Na anataka kumtumia leo. Pasipo shaka yoyote. Yes. Mwamba mashuhuri, yes. Mungu wa zama zote. Unajua ukitembea na Yesu, ndio watu watakudanganya si wako watatu. Sisi tunamjua. Yaani tunaishi naye, tunaye. Yaani yupo. Toka mwilini ingia roho, utamuona mwamba mashuhuri mmoja tu. Lakini unamtafuta tu umekaa darasani unasoma. Unasoma Luka Mtakatifu kwa akili zako za anguko. Mungu umekuwa umehadisiwa, hujawahi kumuona hata mara moja. Hiyo bila shaka utakuwa umepotea. Bila shaka umepotea. Sawa, wokovu ni rohoni. Unadhibitika kwa njia ya ufunuo. Sawa eh? Kwa hiyo tunamtukuza Bwana Yesu kwa ajili ya mambo haya. Tunamshukuru pia Bwana Yesu kwa ajili ya shuhuda zingine. Dada yangu pale Mama Mao, naona hatua nyingine kimaisha. Naona kitu kingine kabisa kitatokea. Yes, kuna Yesu atawainua watu watatoka kila kona kwa ajili ya kusapoti mradi wako. Sawa eh? Yeah, bila shaka hii itatimia.
Naona umekuja tena mbele unatoa ushuhuda. Na imerekodiwa hapa, mtaielewa, mtaiona wakati na jambo hili linatimia. Sawa eh? Yes, bila shaka yote. Bila shaka yote. Tafuta tenzi ya rohoni, anza kufanya mazoezi ya nyimbo za tenzi ya rohoni. Kuna kitu Yesu anataka kufanya kwako. Barikiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya dada yangu tena hapa. Mungu ameondoa yale. Maana alikuwa anasumbua nyumbani sana. Yeah, alikuwa anasumbua sana. Nikamwambia Mungu Yesu usiondoe tu. Bwana Mungu mashauri akaondoa Yesu. Kwa hiyo tunamtukuza Bwana Yesu. Bwana anaweza kusema na anaweza kuthibitisha. Bwana Yesu, pokea heshima Mfalme. Asante Baba kwa jina lako takatifu, amina. Basi tuingie kwenye eneo lingine la kama kuna mgeni, hebu tumpe ruhusa aje asimame tu hapo alipo atusalimie. Mgeni yeyote yule asimama tu hapo na tupungia mkono. Barikiwe sana. Naitwa ndugu nani? Amina mamangu, barikiwe na Yesu. Peni maiki mama aongee kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Goodness Munyuo kutoka Site Bendera Isuki, kitongoji cha Kama. Nilikuja jana kwa mtumishi, leo nimeona nina nafuu, nimefika hapa.
Amina, barikiwe. Amina.
Amen.
Tena wewe dada hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Beatrice Njau.
Amina, karibu sana.
Naitwa Zawadi. Mimi ndugu yake Jimmy.
Okay, barikiwe sana. Basi tunamtukuza Bwana Yesu kwa ajili ya jambo hilo. Bwana Yesu, pokea heshima kwa ajili ya rehema zako. Asante Baba neema kwa jina lako takatifu, amina. Basi.